Naam, natumai basi buheri wa afya. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Tumekuwa katika msururo wa mafunzo kuhusiana na mambo ambayo watu hukumbana na maishani, na mara nyingi na nikawa nayaita storms of life au ukipenda dhoruba ya maisha. Na leo niruhusu tuingie katika sehemu ya mwisho ya mafunzo msururo huu kuhusiana na storms of life, na nikawa nimekujuza kwamba maishani twapitia mengi na kuna mambo mengi tu ambayo hutukumba katika maisha haya, na especially watu hupitia katika changamoto kadha wa kadha, na jambo moja ambalo najifunza ama kile ambacho tunajifunza kwenye storms, mpendwa msikilizaji, of course kuna uzuri wake nitakuwa nagusia tunapo tukimalizia malizia, lakini kabla pale basi niruhusu tuingie katika kipengee ama sehemu ya tano nafikiria ya mafunzo haya. Na tukiingia katika sehemu ya tano, nikawa tu nifanya recap. Tumeongea kuhusiana na storms na tukagundua kwamba storms affect our vision. Huwezi ona mbele vizuri. Storm affects our visibility, hatuwezi onekana tunapofanya vitu, huwezi tambuliwa, promotion haiji, kazi haiji, na uko pale unafanya bidii. Vile vile pia storms affect your voice, huwezi sikika, unatoa sauti, unafanya mambo kadha wa kadha, lakini usikiki. Tukapata kujua jambo lingine kwamba storms affect movement and speed. Utapata pahala ambapo ungekuwa wakati kama huu, watu wengine wamefika pale, walimu mliosoma nao wamefika pale, lakini wewe umebakia tu. Na jambo la lingine ambalo tulijifunza jana ilikuwa ni kuhusiana na storms brings fear and discouragement. Unavunjwa moyo, unaogopa, unashindwa, je itakuwaje? Hata sometimes unaogopa vitu ambavyo havipo. Kwa hivyo tuligusia, kama ulimisa hayo yote, please feel free to visit hiyo channel, maana kuna part 1, part 2, part 3, part 4 kuendelea pale. Kwa hiyo basi kuhusiana na masuala ya dhoruba, dhoruba za maisha. Naam, na nikivuka leo niruhusu niingie katika sehemu the final part, ambapo basi tupate kujua yepi ambaye amejiri leo, na kisha kama ungependa labda kupata zaidi, ukitafuta tu kwenye mtandao wa YouTube Victor Mandala Himizo Storms of Life, utapata pale, ama dhoruba za maisha utapata pale 1 2 3 kuendelea, ili usiachwe nje kivyovyote vile. Lakini basi nikawa na tafakari tu. Naam, nikawa na tafakari tu tunapozidi pale kwa pamoja kuhusiana na masuala haya. Naam, niruhusu tusome tu andiko. Sijui ukasema Victor leo kusoma andiko. Kisoma kitabu cha Marko sura yake ya Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Biblia inasema kwamba jioni siku hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Palikuwapo pia mashua nyingine hapo. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. 38. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka akaukemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani? Basi hata upepo na mawimbi vinamtii. Naam. Napoendelea pale unapata, of course, tumejifunza mengi, tukajifunza kuhusiana na mambo ya uoga. Na hii leo basi nahisi kwamba tupate kujua kwamba storms brings losses and pain. Maana ukitoka pale kuna hasara ambayo husababishwa na storms. Na hii leo basi nilikuwa nasoma pale nipate kifungu hicho ambacho tumekuwa tukisoma, lakini niruhusu pia tuvuke mpaka kitabu cha Yona, Yona sura yake ya kwanza mstari wake wa 5. Yona sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema hivi: kama wezi au wanyang'anyi wangekujia usiku, je, na msamahani, hapo ni Obadia. Unajua zinafuatana. Yona sura ya kwanza mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi verse 5, kwamba katika mstari wa 5 naanzia hapa. Naam. Katika kitabu hiki cha Yona kinanikwepa hapa. Mstari wa 5 Biblia inasema hivi: mabaharia wakajawa na hofu, ama nianzie tu mstari wa 4 ndio pate kunielewa vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu akavumisha upepo mkali baharini, ikatokea dhoruba kali, Meli ikawa karibu kabisa kuvunjika. Mabaharia wakajawa na hofu, kila mmoja akaanza kumlilia Mungu wake. Wakatupa baharini shehena ya meli ili kupunguza uzito wake. Wakati huo huo, Yona alikuwa ameteremkia sehemu ya ndani ya meli, akawa analala usingizi. Naam, ukimwangalia upande ule mwingine, Yesu alikuwa amelala usingizi. Hapa Yona ambaye alikuwa na issues alikuwa amelala usingizi, lakini sitaki tuzingatie, tutilie maanani hayo, ila tu nataka utafakari kuhusiana, walichukua mali zao kwa sababu ya maji yamejaa kwenye meli, wanaona wakaingiwa na uoga. Unajua tuliongea kuhusu uoga. Unapoingiwa na uoga kwa sababu ya dhoruba, uoga huo unakusababisha kufanya kitu. Unapofanya kusababisha kufanya kitu, kitu cha kwanza unafika mahali walitupa mali zao. Walitupa mali zao, na baada ya kutupa mali zao ikawa yani wakapata hasara. Umebeba mizigo zako, umefanya shopping yako, umebeba vitu zako, unasafiri nazo, alafu kwa sababu kimeumana unaamua kutupa. Na katika kule kutupa wakapata hasara. Katika storms, mpendwa msikilizaji, watu hupata hasara, watu hufanya vitu yani kwa sababu ya uoga. Unafika mahali umepatwa na maneno, kwa sababu ya uoga unaamua kuchukua hatua, hatua ambayo unachukua unapata hasara. Naam, nilikujuza uoga ambao unatokana kama mtu miaka imesonga, ndio huyo amefika mahala ambapo labda amegundua kwamba ndio huyu I'm aging, miaka inasonga na sijafanya vitu fulani. Kwa hivyo anaamua wacha mbio mbio, wacha nifanye kitu fulani. Kwa mfano, anaamua wacha niwekeze katika biashara fulani. Akiwekeza hapa anapata kumbe alikimbilia, hakufanya due diligence, hajui, akapoteza pesa. Akakimbia. Mwingine anasema ndio huyu niko na 5 years ku retire. Wow. Muda umesonga. Wacha basi, akaamua kujenga. Badala ya kujenga akaamua kununua nyumba, build house. Akasema wacha nichukue loan ninunue, alafu zile zinabakia nitalipa polepole kwa miaka miwili hivi, kitambo nifike retirement age nitakuwa nimeshamaliza kulipa. Kweli akipiga mahesabu zimeingiana, akakimbia mbio, akafanya pupa, akaenda akanunua nyumba. Kumbe ni ukora na gongwa, pesa zikapotea. Na kwambia storms husababisha watu wafike mahali wafanye vitu kwa haraka, vitu pasipo kufikiria, na mwishowe anajipata ameingia kwa hasara. Na si biashara tu, ujipate labda umeingia kwenye uchumba, mtu amekuwestia time, amerudi kuacha. So kwa sababu ya kuacha storms, unasikia uchungu na kadhalika, unaamua kuchukua mwingine haraka haraka, ni kama kurevenge, na kwa sababu unakimbizana na muda. Kumbe unapata umeangukia sasa pabaya. Wacha pale ulikuwa umeangukia pabaya zaidi, mambo yamekuwa worse. Umeingia kwenye ndoa mpaka unajiuliza, ni heri nisingeingia kwenye hii ndoa, nilikuwa nakimbilia nini? Ni heri kukaa single. Mpaka watu unapata wengine wanasema hey, ni heri nikae single. Kwa sababu sio kukaa single ni kuzuri sana, ni kwa sababu ya kula mpaka ameenda. Maana two are better than one, lakini wakati ambapo umeamua uamuzi ambao si sawa, hey, ni heri ungebaki peke yako. Kwa hivyo unajipata kwamba umeingia kwa hasara. Labda ni mtu ambaye alikuja ni gold digger, anataka tu mali yako, huwezi wekeza kivyovyote vile kwa sababu ya mtu fulani ambaye either umeolewa naye ama umemuoa, whichever way, kwa sababu ulikuwa na mbio na hukujua kwamba ulikuwa kwa storms. Wakati uko kwenye storms, mpendwa msikilizaji, ama dhoruba, unapitia mambo kama hayo, ni wakati ambapo haifai ufanye maamuzi ya haraka haraka. Of course unatulia, maana itapunguza speed, itapunguza nini. Kwa hivyo utaenda kwa mwendo wa kiasteaste na usiwe na pupa. Na nipate kujuza kwamba nilikuahidi pale mbeleni kwamba nitakujuza, nipate kujuza kwamba storms helps us to appreciate the work of God in our life, especially when he calms the storm. Wakati mambo dhoruba ilikuwa imezidi, mambo yamekuwa yamechacha, watu mpaka anambia mwalimu, haujali kwamba tunaangamia. Alipotuliza kwanza, wakaogopa, wakashindwa, ila ni mpaka dhoruba. Yaani walikuwa wanataka ndio watulizie dhoruba, lakini kwa sababu dhoruba imetulia, pia anaanza kujiuliza, by the way, huyu ni mtu aina gani mpaka dhoruba inamtii? Kwa hivyo kile ambacho nakujuza ni kwamba wakati mwingine walifika mahali wakagundua kama angetuliza tu dhoruba angekuwa hajalala na ianze mruru na atulize immediately, hawangetambua. Kwa hivyo wakati mwingine storms zinafanya tujue kwamba kweli kabisa Mungu yupo, kabisa Mungu anatenda. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, ila tunakujuza wakati unapopatana either of those storms, of course utapatana nazo. Wakati ukipatana nazo, mtazamie Kristo, mwambie Yesu kabisa, najua unanipenda, unanijali, nisaidie. Atakusaidia. Na zaidi anapokutendea, tambua ukuu wake, tambua, rudisha utukufu kwake, maana ndiye anayeweza kutenda. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwa ajili ya muda nusu tufike pale. Lakini katika yote, storms sometimes is part of life. Usije ukakata tamaa, don't throw in the towel. Usije ukafika mahali ukafikiria ni kama umefika mwisho, maisha yamefika mwisho, bali mtazamie Kristo na atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, tuadiane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, na katika yote tumtazamie Kristo, Ushindi tutaupata. Amen.
Hossanamacheo na Victor Mandala VMM.
Naam, nashukuru sana. Make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Na kabla pale, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Labda ungependa kusemezana nami, ungependa tuzidi kuhimizana, kutiana moyo, feel free, uwanja ni wako. Kwa hiyo basi unaweza nipata moja kwa moja through my personal mobile number ambayo ni 0724, naam, samahani, ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, personal mobile number, unaweza nipigia simu, tuma WhatsApp, WhatsApp call, tuma message. Na vile vile pia unaweza kanitia moyo tu, unaweza ukawa baraka kwangu pia, ni vema. Mungu akutende wema. Vile ambavyo Mungu anakuelekeza ni sawa. 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Kwa hivyo 0722 24 39 49. God bless you. Kutoka kwangu hapa VMM, nikumbushe kwamba chini hapa kuna neno subscribe. Click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kuna alama ya kengele pale. Click tu alama ya kengele, copy the link and share, iko hapa juu kuna link to highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini, sema amen kama ndio nazungumzia juu yake. Weka comment yoyote, nijuze pia unatazama ukiwa wapi, na Mungu akutende wema. Naam, Mungu azidi kuwa pamoja nami. Hapa ni VMM na nakumbusha hivi kwamba katika dhoruba zote, wakati mwingine tunaweza tukakosa kutambua tuko katika dhoruba na tukafanya maamuzi ya haraka na mwishowe ikaishia kutuathiri. Ni vema unapopitia hali kama hii, dhoruba ya aina yoyote, kimbilia kwake Yesu. Unapokimbilia kwake Yesu, ana suluhisho lako, anakupenda, alikujua kabla kuumbe, anajua idadi ya nywele kwa kichwa chako. Usikate tamaa, usifikirie kujitia kitanzi ndio suluhisho, usifikirie talaka tu ndio suluhisho, usifikirie kufanya kitendo kiovu, kurevenge ndio suluhisho. Hapana, mtazamie Kristo. Wakati mwingine twalaumu watu, ile hali tuko kwenye dhoruba, wakati tujua kwamba tukiwa kwenye dhoruba, msaada wa pekee ni Kristo Yesu. Hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, na katika yote unajua kwamba yakishatendeka yote, Mungu anakuinua na kueleka katika kiwango kingine ambacho hujawahi kuwa. Kwa hivyo atakupeleka a standard higher, a level higher. May that be your portion this day, kwamba Mungu akuinue financially, akuinue kwa masuala ya kindoa, muwe na umoja na amani, kwa masuala ya kihuduma akuinue, kwa kikazi akuinue na kadhalika, kwa jina hata kwa hadhi tu akuinue kwa hadhi. Ni Mungu anayeweza kuinua kwa hadhi, na zaidi ya yote utukufu mrudie yeye, maana ndiye atendaye makuu. Shalom and God bless you. I love you all. Bye bye. Bye bye.